Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya kituo cha SWACCO, kwa niaba ya mkurugenzi wa SWACCO Mama Regina Chinguku, napenda kutoa shukurani za dhati kwa upendo wenu, kwa ujio wenu mahali hapa na kwa sadaka yenu ambayo mmetoa. Tumeishiwa maneno ya kusema, lakini tu naambia Mungu awabariki sana kwa moyo wenu wa upendo na kwa kujitoa kwenu na kuthamini kazi ambayo tunaifanya kwa ajili ya watoto. Mbarikiwe sana. Asante mama.
Kituo hiki kinaitwa Songea Women and Children Care Organization SWACCO. Ni asasi isiyo ya kiserikali ambayo ilisajiliwa tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2000 na kupewa namba ya usajili ya awali namba 10598. Asasi hii ilisajiliwa kisheria na msajili wa asasi za kiraia tarehe 14 mwezi wa 9 2009 na kupewa cheti cha ukubalifu, yani certificate of compliance namba 1475. Tarehe 7 mwezi wa 11 2023 tumepewa leseni mpya ya usajili namba 006231 ya uendeshaji wa makao ya watoto baada ya kukidhi vigezo vyote kwa mujibu wa sheria. Taasisi ya SWACCO ilianzishwa na Bibi Regina Chinguku akiwa na lengo la kusaidia na kuunga mkono jitihada za wadau mbalimbali ikiwemo serikali katika kupunguza changamoto za watoto yatima na wale wanaoishi katika mazingira hatarishi katika mkoa wa Ruvuma, hususan manispaa ya Songea, kwa kuwapatia huduma za elimu, afya, chakula, mavazi na makazi. Bibi Regina alianza huduma za malezi ya watoto yatima akiwa na watoto 10 wakiwemo watoto wachanga. Aliweza kumudu kuwalea watoto hao akishirikiana na akina mama wengine wakifanya shughuli za kilimo na kazi za mikono kwa lengo la kupata mahitaji ya kila siku kwa ajili ya kuwahudumia watoto hao. Jitihada za Bibi Regina ziliungwa mkono na watoto wake watatu akiwemo Flora ambaye sasa ni marehemu, Fidea na Ana. Watoto hao walifanya jitihada kubwa zaidi katika kuhakikisha watoto wanapata mahitaji yao muhimu kupitia ufadhili. Kwa kipindi chote zaidi watoto 100 wamehudumiwa na SWACCO na kwa sasa wanajitegemea kwa kujiajiri au kuajiriwa katika taaluma mbalimbali kama vile katika taaluma ya askari, walimu, maafisa endeleo ya jamii na ustawi wa jamii, ufundi na kadhalika.
Jamii yetu, na leo tuko na idadi kubwa ya watu, mko hapa, mko pale kwenye maturubai, tuendelee kuunga mkono jitihada za serikali yetu ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupinga vitendo vya ukatili kwa watoto, hali ambayo inawafanya baadhi ya watoto wengi kuzikimbia familia zao na kukosa makao na kuongeza mzigo kwa taasisi hizi binafsi kuwa na idadi kubwa ya watoto. Hili lazima lifanyiwe kazi kwa pamoja. Na nani anafanyia kazi pamoja? Ni jamii yote. Lazima kila mmoja awe na huruma, ajenge moyo wa huruma kumsaidia kila mtoto ambaye unamuona anakosa uelekeo. Na kama yuko mtoto kwenye familia ambayo mko nayo jirani inashindwa tu kumtunza mtoto huyu, basi hebu ingilieni kati kuiweka vizuri familia hiyo imtunze mtoto huyu. Inaposhindikana kabisa, basi tunapopeleka kwenye vituo kama hivi, tuongeze jitihada za kuongeza uwezo wa vituo vyetu katika kutoa huduma hizo. Lakini ya mwisho, jamii ya Watanzania tena kwa ujumla, kila mmoja ashiriki katika kulinda haki na ustawi wa watoto wetu. Hii ni nguvu kazi ya taifa letu, na hivyo basi swala la ulinzi, usalama wa watoto hawa ni jukumu letu sote, liko mikononi mwetu. Kwa mamlaka zinazohusika na utunzaji wa watoto hawa wenye mahitaji maalum na walemavu ziendelee kusimamia, kufuatilia na kuratibu vyema huduma za makao ya watoto hawa zinazotolewa na serikali au hata na wadau binafsi. Na leo hapa tuko na ofisi ya mkoa, lakini pia na manispaa. Na manispaa tuna afisa ustawi wa jamii. Ni wajibu wa manispaa kuwa inafuatilia mwenendo wa uendeshaji wa vituo hivi na huduma zinazotolewa na kuunga mkono huduma hizo, kwa sababu mbali ya kwamba SWACCO ni taasisi binafsi, lakini watoto hawa ni Watanzania. Na hivi vituo vinane vyote hivi viko vingine vya mission, Kwa maana ya taasisi za kidini, lakini kuna watu wameamua tu wenyewe kwamba mimi nimewiwa kuwatunza watoto hawa, nitawakusanya hapa, nitawahudumia. Manispaa inawajibika kupita kwenye vituo hivi vyote kuona mwenendo wa uendeshaji, huduma zilizotolewa, na pale ambako tunaona huyu aliyeamua kuwatunza watoto hawa anakwenda na anashindwa, hebu tumpe nguvu ili watoto hawa Kitanzania waweze kupata huduma stahiki.